Mkuu wa klabu ya Young Africa Miguel Gamondi amesema kuwa amefurahishwa na hatua ya mchezo wao wa raundi ya kwanza wa Ligi Kuu ya Mabingwa Barani Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudan kuchezwa nchini Rwanda kutokana na ukaribu wa nchi hizo mbili. Al Merrikh walithibitisha mchezo huo wa mkondo wa kwanza utachezwa mwezi huu tarehe 16 uwanja wa Kigali pale nchini Rwanda na sio Morocco kama walivyotaka kufanya hivyo kabla ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kukataa ombi hilo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, kocha huyo amesema faida ambayo ataipata kwa mchezo huo kuchezwa Rwanda ni wachezaji kutochoka kwa safari ndefu, lakini watatumia saa chache wakiwa safarini, tofauti na mchezo huo ungechezwa Morocco ambapo wangetumia zaidi ya masaa 48. Tunaweza kufanya mazoezi hapa na kisha tukatumia saa chache kwenda Rwanda. Hiyo ni faida kubwa kwetu kwa sababu wachezaji hawatapata uchovu. Lakini faida nyingine ambayo ni kubwa, mashabiki wetu wanaweza kusafiri kutupa sapoti. Amesema hayo Gamondi. Kocha huyo kutoka nchini Argentina amesema anatambua huo ni mchezo mgumu kwao kutokana na ubora na ukubwa wa wapinzani wao Al Merrikh, lakini wapo katika mazoezi kabambe kuhakikisha wanashinda vita hiyo na kufuzu hatua ya makundi. Amesema kwa sasa wanachokifanya kwenye mazoezi yao ni kuwapa wachezaji wake mbinu zitakazowapa matokeo chanya kwenye mechi hizo mbili ambazo lengo lao kuhakikisha wanacheza kwa kujituma ili kutimiza walichokikusudia. Kwa mujibu wa uongozi wa Young Africa, msafara wa timu hiyo unatarajiwa kwenda nchini Rwanda mwezi huu tarehe 14 ukiwa na wachezaji wake wote wakiwemo wale walioitwa kwenye timu zao za taifa hivi karibuni.